Amen.
Katika mchana wa leo tumesema tutajifunza maneno ya Mungu kidogo kwenye maombi ya mchana wa leo. Tutajifunza maneno ya Mungu ambayo yatatoka kwenye kitabu cha Yoshua, Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 9. Bwana Yesu asifiwe. Basi ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wake Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa. Haya basi, na uondoke uvuke, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Ikawa kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Mstari wa 4. Tangu jangwa hili na mlima huu Lebanon mpaka mto ule mkubwa, mto wa Frati, nchi yetu ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua. Hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Mstari wa 5. Hapo hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yenu siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitapungukiwa wala sitaacha. Mstari wa 6. Uwe hodari tu na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mstari wa 7. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, isiache kwenda mikononi mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila iendako. Mstari wa 8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kichwani mwako, bali yatakabari maneno haya yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo nitakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo nitakapositawi sana. Mstari wa 9. Je, si mimi niliyewaamuru uwe hodari tu na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Usiogope mtu wa Mungu, inapofika wakati Mungu anapokuamuru kufanya kitu cha kigumu na cha ziada. Haleluya. Watu wa Mungu, tunaposimama mbele za Mungu kusema kwamba tunahitaji kuvuka kwenda Yordani, mto ambao Mungu ametuapiza, basi yatupasa tuwe hodari na mioyo ya ushujaa ili tuweze kuvuka kuelekea ng'ambo. Kwa hiyo unapovuka kuelekea ng'ambo, unatakiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa, kama Mungu alivyomwapiza Yoshua Mwana mtumishi wa Musa, akamwambia awe hodari ili aweze kuwavusha watu wa Israeli, ili aweze kuwafanikisha kufika kwenye nchi ambayo Mungu amewaapiza baba zao. Basi akamwambia Yoshua awe hodari na moyo wa ushujaa, maana kuna changamoto ambazo mtu anaweza ukawa unazipitia, lakini zikakuvunja moyo na zikakutia hofu ya Mungu, ikakutia hofu ya kishetani, lakini Mungu leo anakuambia.